Bwana, nimekutana na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Mnandi JR, lakini pia shabiki wa Young Africans Mzaramo wa Yanga. Bwana, mambo vipi?
Fresh niambie.
Safi, mambo nenda?
Kama kawaida, buheri wa afya, nipo kwa ajili ya mapambano. Nimezaliwa kwa ajili ya mpira na nitakuwepo kwa ajili ya mpira.
Super League wakubwa tu barani Afrika.
Super League. Wakubwa tu. Hawatakiwi wadogo. Mdogo anakaa mbali. Mdogo siku zote anaambiwa kabisa chini ya umri wa miaka 18 hutakiwi kunywa kilevi chochote kile ambacho anatakiwa kunywa wakubwa. Sasa inabidi akae mbali na sisi. Kwanza umekaa karibu, kaa mbali na mimi.
Umenisikia?
Super League mzee.
Wao wanasemaje? Wao wakubwa, mkwani mkubwa yeye tembo. Alafu asema wao wanaume. Sasa namwambia kabisa huyu, kwani wanaume wanawake wakosi. Watapatikana huko huko tu. Na huko kuna mikubwa anasema yeye, si kuna mikubwa? Kwani tembo watoto hakuna? Si wapo?
Wapo.
Tulia. Inyeshe tuangalie panapovuja. Wewe mwache tu.
Bwana, unakubaliana na mimi kwamba Super League inashirikisha vilabu bora barani Afrika?
Kachagua nani?
Hiyo ni CAF wanasema.
Wewe bwana, wewe unachagua tu kama nyie. Mnaokotana okotana tu mvinye mvinye maitige mwana mdodo. Sasa tutaweza wapi bwana? Unajua kima manake?
Nini?
Mvinye mvinye maitige mwana mdodo, unajua manake? Mtoto mdogo akifariki, sawa bwana. Kinachomua wewe ukijui. Hawezi kukwambia katumbo na nyuma au ngongo, hawezi kusema. Kwa hiyo ndo mvinye mvinye. Sasa ndio hiyo. Sawa bwana. Kama hiyo Simba yani maana yake imemkudhumukia. Sawa bwana. Yani maana yake kadhaliwa siku ya mshahara. Sawa bwana. Leo mwisho wa mwezi kadhaliwa siku ile. Si ndio hiyo?
Kwa hiyo Mzaramo unataka kuniambia kwamba Simba si kubwa?
Simba ndio kubwa gani? Kwetu sie? Bwana hivi visanzale hivi.
Barani Afrika, barani Afrika, barani Afrika sio Tanzania.
Hivi visanzale tu. Visanzale unavijua visanzale? Visanzale maana yake samaki wadogo wadogo wale.
Simba ni?
Visanzale tu wanataka kuwa kubwa katika tu sisi. Labda ikitoka huko nje sawa. Kwa sababu wenzetu hawa wanafagia shule wanaacha nyumbani. Kwa huko nje kwa shule huko waweza wakawa monitor na nini sawa. Lakini sasa Tanzania hapa hawa hawana ukubwa huo.
Bwana, nyinyi si wakubwa.
Hapa ukubwa sisi tu. Wewe namna sisi hapa. Sisi hapa ndio kila kitu.
Young Africans.
Wewe simuona hapa tumewatangusha baiskeli ya miti. Sawa bwana. Kidogo tumegusa kidogo tu sisi tuko juu. Na ndio basi tena hawa hawamo kwenye ligi hawamo. Ndio imeisha hiyo tena.
Imeisha.
Wao si ngoja embe ziive. Watu wakuja na pilipili na chumvi wanapopoa na miti. Makubikubi. Wewe mwembe kama huu unafikiria ungoje mpaka zive utazikuta? Kila mtu anapita hapa. Hata ndo walivyo wao. Sasa wao waache wakae tu. Safari yote kujihimu. Yaani hiyo ndio imeisha.
Mechi ya ufunguzi Simba Sports Club versus Al Ahly. Simba vipi, wanaweza kutusua pale?
Hapo tena tunakwenda mdundiko hapo. Huku unalia huku unacheza. Sasa utafanyaje? Wengine ndugu zako na wale watu baki, lakini ndio mdundiko unapigwa sasa utafanyaje? Huku unacheza huku unafuta machozi. Na huku mvua inanyesha. Nani ataona machozi? Ndio siku hiyo itavyokuwa. Lakini ninavyojua mimi hiyo siku hiyo ndio msiba mkubwa utatokea katika Tanzania hii.
Utatokea msiba.
Mimi bwana tutafuta nakwambia huyu utakuwa atuongei maisha. Hata kwa nini hapa mimi nakwambia huo utakuwa msiba wa dunia. Bwana watu wana watu mabilioni wamechukua watu wachezaji wa mabilioni. Wao wachezaji wenyewe naomba chai tu kwa BTMS hapo Kiwalani. Ndio jua kuna chai kuna wateja BTMS Kiwalani. Niambie utatoka wewe kwa watu wenzetu wenye hela. Ila kwa sababu yeye mwenyewe kajiaminisha, kaingia katika msitu ule. Mtu ukimzuia kusema lake, utakuwa mkorofi. Muache aende, lakini sisi tuko pembeni.
Bwana, unamsikia Mzaramo?
Nimemsikia vizuri, ndio maana nakwambia leo kaja kwa ajili ya kunisherehesha. Yaani nipo na furaha. Yaani maneno yake yananifanya mimi nipate nafasi ya kuzungumza. Kwa hiyo maneno yake yananipa mimi pumzi ya kuzungumza. Ina maana leo vitu vyangu vinashuka kwa utaratibu. Havina shida wala havina shaka. Kwa sababu siku zote nilikwambia ma MC kazi yao ndio hiyo ya kusherehesha. Mpira wao hawawezi, watatuachia sisi. Wao umemuuliza kwamba Simba ni kubwa, kaanza kutoa majibu vizuri tu, baadaye anajifanya naficha kimvuli chake, anaanza kukataa. Sababu kasema walipo wanaume na wanawake wapo. Manake anamaanisha kwamba kashakubali kwamba Simba mkubwa, lakini unamuuliza tena anaficha kimvuli chake. Sasa anamaanisha nini? Ndio maana nakwambia wewe MC, mwache aendelee kusherehesha, mimi niendelee kupanga mipango yangu vizuri. Kwa hiyo yeye atakuja siku hiyo, sawa, ya tarehe 20 mwezi wa 10 kuja kumfuatilia mnyama Simba akifanya ufunguzi wa mashindano makubwa kwa mara ya kwanza yanaanzishwa kwenye bara letu la Afrika. Wanakuja kuzindua Simba Sports Club na mwamba wa bara la Afrika National Al Ahly. Kwa hiyo wakubwa wanakutana. Hivi uone kwamba ni faraja kubwa hiyo. Bora tungefungua na timu labda ile Petro Atletico kidogo ingekuwa pumzi ndogo.
Anasema kwamba
Tunaenda kufungua na mwamba wa bara la Afrika. Sawa, bingwa wa kihistoria na bingwa mtetezi mpaka sasa tunavyozungumza Champions League iko ndani pale kabatini Misri, Cairo pale. Sasa huyu anachokizungumza akitambui. Sawa, anakwepa ukweli.
anasema kwamba utakuwa ni msiba.
Sasa msiba unakuwaje msiba? Msiba ulikuwa wa kwao kwenye ile fagia uwanja pale. Finali ile haikuwa finali iliyochezwa Tanzania, finali imechezwa kule Algeria. Ili pale ilikuwa fagia uwanja, lakini Simba ndo alicheza finali Tanzania.
Uwanja wa Uhuru pale. Simba ndio walicheza fainali, lakini wao kwa Tanzania bado haijachezwa fainali zaidi ya miaka 30. Imechezwa fagia uwanja ya fainali, lakini bado haijachezwa fainali nyingine. Tunahesabu imechezwa fainali moja mpaka leo hii. Fainali kombe hamna, ushawahi kuona? Yaani kitu fainali maana ni mwisho. Kombe lazima liwepo uwanjani, lilikuwepo kombe pale. Lakini wamekanyagana, viatu wameacha nje. Ilikuwa fainali ya wauni. Watu wameondoka pale, viatu hawana, nguo wamechana, wanapanda kwenye ukuta. Akati mageti hapo. Ina maana walikuwa hawaoni mageti ya kupitia. Maana yake ilikuwa fainali ya kiuni. Fainali original ilikuwa wapi? SM Alger kule Algeria. Fainali ya hapa imechezwa moja tu. Sawa? Mwaka gani? Mwaka 93 imechezwa fainali moja tu. Mimi nahesabu moja tu. Kwa hiyo yeye aje kushuhudia mashindano makubwa kwa mara ya kwanza. Mashindano yanaanza first mechi ya kwanza kukata utepe. Sawa? Yaani kitu new kinapigwa Tanzania. Kwa hiyo aje kushuhudia. Na namwalika uje. Na hata tiketi nitakununulia.
Bwana umekaribishwa
Na kukaribisha uje ili tukufundishe mpira.
Anikaribisha nani? Adui yako namuombea njaa, yeye anikaribisha na nini? Acha kunegea mimi. Mimi najua tu nitakuja lakini kwa fedhea.
kwenye michuano.
Mimi sinajua. Mimi najua nikikuangalia tu kwa sababu nimesomea kidogo saikolojia. Nikikuangalia tunajua huyu bwana ana matatizo. Tutakuja sawa bwana. Kwa hiyo tutakataa tutakuja kina mganda. Kwa sababu bado tutachukua ndoo za magoli hata tutafanyaje?
Kwamba
Tutachukua mvua za magoli.
Sio mganda tu.
kutoka lali.
Hali hali.
Uje na mkwaju.
Ndio anakuja pale. Na Simba yao ile, Simba ya Gunjunga.
Simba
Baba wapi mama wapi? Ah.
Simba kali ile.
Iko wapi kali iko wapi? Angekuwa nafasi ya tatu kwenye ligi kuu hapa. Sikaguswa kidogo tu nafasi ya tatu. Kashashuka tayari.
Muulize ana pointi ngapi? Wakati unasema nafasi ya tatu kwa pointi ngapi?
Pointi ngapi? Hata mimi nimepanda juu pale nimependelewa.
Nane.
Mie.
Kama angekuwa magoli ndio kila kitu, Simba angekuwa bingwa msimu ulioisha.
Tunazungumzia wakati uliopo.
Subiri basi, umesema mpaka sasa niko nafasi ya ngapi? Una pointi ngapi?
Usikumbuke pilau ya mwaka juzi wakati leo una njaa haikusaidii hiyo.
Bali kwani sawa, wakati huo uliopo na kurudisha nyuma kwenye wakati huo uliopo, maana umekaa una pointi ngapi?
Tunaongea wakati uliopo. Sawa bwana. Sasa nyuma ili iweje?
Subiri, jibu swali, una pointi ngapi?
Unanipotezea muda.
Mimi niko nafasi ya tatu na Simba na pointi ngapi?
6. 6.
Sasa umekaa juu kwa kigezo gani?
Si magoli 10. Wewe unayo hayo?
Ah, kwa umerudi pale pale.
Nimerudi pale pale.
Umerudi pale pale. Magoli 10 umemfunga nani?
Nimerudi pale pale. Eh?
Au matenganyasi?
Siku na ligi hii.
Ndio, si matenganyasi.
Pamoja na wote nganyasi.
Mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi.
Ulikuwaje namba 3?
Umecheza na manispaa ya Kinondoni. Mechi ya kwanza unapiga goli 5. Watoto wa manispaa wana serikali wenzako.
Nimeipanga miele. Nimeipangia miele.
Umewapiga JKT Tanzania. Sawa, wana mwenge original, wewe una mwenge feki. Hao wote wana serikali wenzako. Alafu unakaa hapa unatamba.
Kwani wewe haumo?
Simba kamfunga nani na nani?
Nani?
Yupo alobeba mwenge alomfunga Simba?
Nyamaza kwanza nikwambie, nyamaza nikwambie.
Subiri basi.
Nyamaza. Wewe unataka historia wewe?
Yupo mtu wa manispaa?
Mwaka jana mwaka juzi, kijiko una kibeseni una. Nilichokufanya hivyo sio mie, ni kusafisha mie chumbani sio mie.
Nani?
Na mwaka huu tena.
Umemsafishia nani? Umemsafishia nani?
Miaka hiyo mitano hapana kugusa pale juu.
Subutu.
Sina kuambia pale ndo imeisha ile.
Subutu. Subutu. Ngao iko wapi?
Ngao ya nini?
Ngao ya jamii iko wapi?
Ule ubao. Sasa tunaja ubao.
Kwa hiyo sasa hizi leo bao hutaki.
Wa nini? Tena
Kwani ukienda kuzikwa unafunikwa na nini pale chini?
huo tena msiba huo.
Aha, basi ndo msiba wako ushakuja.
Sasa sasa tuko
Ubao tushachukua bado kwenda kukufunika. Kama ulikuwa hujui sasa.
mavi nitauta. Nasemaje? Ubingwa huyo ndio imeisha hiyo.
Imeisha.
Ubingwa?
Kwa Simba.
Wasahau.
Yaani ndio imeisha hiyo. Na ukichukua mimi na utamaziwa.
Bwana Mnandi anasema
Nitafute.
Maneno hayo.
Nakwambia ndio wewe. Sina kwambia kama utachukua wewe mimi na utamaziwa.
Ah.
Tena haya kabisa.
Bwana Mnandi anasema ya kwamba Gamondi, Miguel Gamondi kocha wa Young Africans hatafika Christmas.
Sina kwambia mimi. Mimi nasemaje? Nisikilize nikwambie. Wao hata mwaka jana walisemaje? Sawa bwana. Yanga wametupiga mziki. Yamekuja tarehe 25 magita, wamenuna wote hawa. Si umenielewa? Kwa hiyo wao usiwasikilize hawa. Hawa kwanza wasikwambie chochote hawa. Wao wamesema Gamondi ana uwezo huo, Gamondi sio kocha, Gamondi kocha mbovu, sawa bwana. Sasa mimi nakwambiaje? Yule kocha wao ni muamini wao, sawa bwana. Yaani yule mechi 10 afiki.
Huyu Robertinho afiki?
Ndio eh. Mechi 10 achukui kwa ligi hii. Kwanza bwana wewe, usiana kwenda Zambia huko. Na pengine begi yake ataondoka nalo. Kwa Simba alivyokuwa kichefuchefu unafahamu mchezo Simba wana yaani Simba kama bahari wanakana uchafu wao. Hao hatari. Yaani yule kocha anaondoka. Mimi nakwambia hivyo.
Ila Miguel Gamondi?
Bwana kile chuma kile. Sisi tuna wasiwasi bwana. Sisi kile chuma, sisi tunafua watu.
Sasa ngoja nikuulize kitu.
Watu tuna mfumo duniani hakuna. Tanzania hapa hakuna mfumo ule unaambiwa.
Wakuchomekea?
Kila mtu anakufunga. Sio wewe tu.
Umewafunga wangapi sasa kila mtu anakufunga?
Nimewafunga ngapi? Na wewe humo katika kundi hilo, wewe subiri tu.
Umemfunga nani sasa? Mimi nimekufunga kule umelia unahangaika, oh Alisalimu anatoka.
Umenifunga wapi? Wewe kunifunga wewe kanifunga refa.
Kumbe kakufunga refa.
Ndio, sio
Basi awamu inayofuata sasa refa asiwepo. Tarehe 5 refa asiwepo.
Nilikufunga kule mie kwa sababu gani magoli nimeingiza. Refa kakataa, nifanyeje sasa?
Sasa wewe kuna magoli kama yale umesimama kama unasalisha kama imamu, alafu watu waweke kati. Kwa sababu imamu ndo anasimama mbele.
Kwenye mpira hakuna imamu.
Kwa hiyo nakuja na kampeni hizo.
Kwenye mpira kuna mwamuzi na wachezaji. Kaa ukilijua hilo.
Ndio sasa yote hayo. Hayo yote hayo. Dhuluma ulioifanya kule ndio umelipwa huku sasa. Mechi mbili umetangulia wewe kuamka, lakini chai hujanywa, nafasi yako ya tatu. Ile ndio inakustahili.
Bingwa nani? Bingwa nani sasa?
Bingwa Yanga, bingwa nani?
Ah, upewe basi ile kombe lako kama wewe bingwa. Si ligi imeisha.
Ukikataa, akikataa wenyewe tuje ulia.
Upewe kama ligi imeisha wewe bingwa.
Na lilete tunalichukua. Oh.
Sasa nisikie nikwambie kitu kimoja. Hapa tupo kwenye Super League.
Haya nabii.
Huyu anataka kunihamishia hamishia mada. Sawa? Kwenye Super League huyu ni mtoto mdogo sana. Sawa? Nadhani mtoto wa miaka 2 hata 5 hajafika huyu.
Mbona anizungumzia?
Sawa? Kwenye Super League huyu ni mtoto mdogo sana.
Kama mtoto mdogo. Mbona mzungumzia? Haya, mimi na adhamu mtoto mdogo nani?
Kwenye ligi kuu ya Tanzania huyu ni chief. Sawa?
Shangilia kidogo sisi.
Subiri basi.
Shangilia, shangilia, shangilia.
Mimi siku zote huwa napendaga kusimama short and clear, sawa?
Dunia ijue. Ndio namna hiyo Mimi sasa.
Kwenye ligi kuu ya Tanzania huyu ni chifu, lakini chifu huyu hana faida ugenini. Chifu huyu ana faida kwa wazazi wake waliomzaa na ndugu zake.
Hata mimi sikai huko.
Sawa? Sasa chifu huyu anakuwa na thamani gani?
Mimi sikai huko, mimi nakaa huko.
Chifu anatakiwa awe na faida kwenye mikoa mingine, maana machifu ni watu ambao wapo kwenye mikoa. Sasa hivi hatuna machifu, tuna wakuu wa mikoa.
Mimi sikai.
Sawa? Sasa chifu huyu ana faida kwenye mkoa wake tu. Hasa huyu chifu gani huyu?
Mimi sikai huko.